Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ikhwata alkiram, anatueleza mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, ad-dinu nasiha, hii dini ya Uislamu ni dini ya kupeana nasaha. Na kwa hakika nasaha ambayo kwamba nimekusudia kwa hizi siku za hivi karibuni, tumeonekana Waislamu kupoteza maadili yetu ya Kiislamu, hasa katika mitandao ya kijamii. Waislamu kukoseana adabu, kuvunjiana heshima na kufikiria kuropokwa maneno ambayo kwamba hayaelekei kusemwa na Muislamu pasina kujali huyo msemaji. Ndugu Waislamu, nasaha ambayo kwamba nitawahusieni mwanzo kabisa, kumbukeni undugu wetu wa Uislamu. Undugu huu ni amana, miongoni mwa amana ambazo kwamba tutaulizwa kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kwenye kitabu chake, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Nakumbukeni, Mwenyezi Mungu anasema nakumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyoko juu yenu nyie wakati mlipokuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Na sababu nuzuli ya hii aya ni kwa makabila mawili makuu katika mji wa Madina, Aus na Khazraj. Makabila haya yalipigana miaka na vikaka, vita ambavyo kwamba hawangeweza kusuluhisha. Ukaja Uislamu, basi wakazika tofauti zao. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyoko juu yenu nyie wakati mlipokuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu. Hatimaye fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, kutokana na neema zake Mwenyezi Mungu mkawa nyinyi ni mandugu. Ikafikiria hadi mtu yuko tayari kutoa shamba yake kumpatia ndugu yake, mali yake kumpatia fulani wake. Ilifikiria hadi kama hiyo. Undugu huo, ndugu Islam, Mwenyezi Mungu ameutaja kuwa ni neema, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Na ikiwa ni neema, tutaulizwa kwa kila neema alotupatia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Falmu'minuna jami'an ikhwatun, kwa hakika Waislamu wote ni mandugu. Waislamu wote ni mandugu. Kaannahum ruhun wahidun halla fi ajsamin mutafarriqa, undugu wetu ni mfano wa roho moja ambayo kwamba ilienea katika miili tofauti. Ndio maana Mtume alipofikiria sallallahu alaihi wasallam kuupigia mfano undugu huu akasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahri wal humma. Mtume alifikiria kupigia mfano ndugu huo ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiungo kikishtakia, mtu akiugua jino, mwili wote atakosa raha, homa itampanda, joto si la kawaida. Kisa na maana ni jino, kisa na maana ni sikio. Hakadha undugu wa Uislamu. Lakini maal asaf, pamoja na masikitiko, pamoja na majonzi, wallahi inal aina la tadma wa inal qalba la yahzan, kwa hakika macho yanabubujikwa na machozi na nyoyo zinajawa na huzni. Tuko wapi, tuko wapi Waislamu na mafundisho alotuachia mtume wetu salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ikhwatal kiram, Uislamu kwa hakika ni tabia. Bila tabia basi hatuna dini tena. Uislamu ni tabia. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu alimsifu kwa tabia zake, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ama kwa hakika ya Muhammad una tabia ambazo kwamba ni nzuri mno za hali ya juu, na hakosea alosema wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa innahum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ama kwa hakika watu ni tabia, ikiwa watakuwa nazo tabia zikiwaondokea, hata kama wapo basi ni kana kwamba hawapo kwa sababu ya tabia. Uislamu ulikonka kwa ajili ya maadili ya Kiislamu, tabia za Kiislamu. Leo tuko wapi Waislamu na tabia za Kiislamu?
Tutawahitaji wasiokuwa Waislamu, tutajigamba kwa lipi? Na twajianika waziwazi, twajianika tupu tupu katika social media, katika mitandao. Tutawaita kwa jambo gani? Lipi ambalo kwamba litakuwa ni jambo ngao ya kutumia kuwavuta wasiokuwa Waislamu? Tuambie njooni katika Uislamu, na tabia zetu ni kama hizi, wala haula wala quwwata illa billah. Ikhwatal kiram, kwa hakika tunapata madhambi. Maneno ambayo kwamba tunasikia katika social media, mitandao ya kijamii, katika Facebook, katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, recordings zinafanyika za sauti mbalimbali. Mwogope Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu kwa ulimi wako. Wa ulimi ni amana. Anasema Mwenyezi Mungu, wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, na mtu hatotokwa na maneno ila kuna malaika ambayo kwamba wanathibiti, wanaandika matendo hayo. Usije ukaghurika na followers ambao kwamba wanakufollow, usije ukaghurika na likes ambazo kwamba utazipata, usije ukaghurika na viewers wenye watashuhudia, wenye wataona. Utazikwa peke yako na utaulizwa peke yako. Wala usighurike kwa wale wenye kuvivia fulani kwa hakika mwezi fulani yuko juu. Hapana, si maadili ya Kiislamu kabisa. Wala Uislamu haukutuamrisha mambo kama hayo. Tuko wapi na maneno ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliposema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Na yote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, basi ajilazimishe kuzungumza maneno mazuri. Ikiwa hana mazuri, basi ajilazimishe kunyamaza. Tuko wapi na maneno ya mtume aliposema sallallahu alaihi wasallama, akiuliza masahaba, atadruna mal muflis, enyi masahaba zangu, je, mwamjua nani almuflis alofilisika? Masahaba akasema, almuflisu fina, tunapomjua sisi almuflis alofilisika ni yule ambaye kwamba hana dinari wala dirham. Mtume akasema, la, almuflisu min ummati, muflis katika umma wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama, atakuja na thawabu nyingi nyingi tu. Swala kaswali sana, kafunga sana, kafanya khairati chungu nzima, lakini jumla ya makosa yake, washatama hadha waqadhafa hadha wasafaka dama hadha, kamtukana huyo, kampiga yule, kamvunja heshima yule, zitachukuliwa thawabu zake, zitamegwa, atapatiwa yule alomtukana, yule alomkosea. Zikimalizika na bado kuna halaiki ya watu wanamdai haki zao, basi zitachukuliwa makosa yao, atakuwa ni mwenye kukabidhiwa, wa hatimaye atakuwa ni mwenye kutoswa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Ndugu Islam, mnayaona ni madogo, ama kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Si mambo ya kushangiliana, si mambo kila mmoja anavutia kwake. La, tuna maadili yetu, tuna mwongozo wetu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumefikiria mpaka kutafutana aibu. Kila mmoja anazengea aibu za mwenzie. Nani katika sisi asokuwa na aibu? Mwenyezi Mungu atusitiri. Mtume anasema, man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yeyote atakayemstiri ndugu yake Muislamu, naye Allah atamstiri duniani na kesho akhera. Tuko wapi na mafundisho kama haya Waislamu? Nani asokuwa na aibu? Nani asohitajia stara ya Mwenyezi Mungu? Yauma tubla sarairu, siku ambayo kwamba siri zitafichuka. Watu watapigwa na butwaa siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba siri zitafichuka. Basi tahadhari, tahadhari kuingia katika ligi ya kufanya ujasusi wa kutafuta siri za mwenzako. Mwenyezi Mungu amekemea hilo, wala tajassasu, na wala msifanyiane ujasusi, kutafutana, kumtafutia mwenzako aibu zake ili uweze kuzianika, hasa kwa ulimwengu ambao kwamba tuishi ndani yake, ulimwengu wa social media, ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Hayo ni katika makosa makubwa tunayofanya. Msikize mtume wako anasemaje sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara man amana bilisanihi walam yadkhul al-imanu fi qalbihi la taghtabu al-muslimina wala tattabi'u awratihim فإنهم من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته. Ewe ambaye kwamba ama enyi ambao kwamba mmeamini kwa ndimi zenu na imani haijakita kwenye nyoyo zenu. Masala ya hatari. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, msiwasemange Waislamu, msiwasengenye Waislamu, wala msifuatilie aurati zao, aibu zao.
Yeyote ambaye kwamba ataamua kufuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, naye Mwenyezi Mungu atasimamia aibu zake, kuzifuatilia aibu zake. Na yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atafuatilia aibu zake, bila shaka Mwenyezi Mungu atamfedhehesha tu hata nyuma ya nyumba yake. Ni katika mambo ya hatari mno. Ndugu Waislamu, ningependa kutoa nasaha hizi. Tusimpe shetani nafasi. Na kwa nini tuwape wasio sisi faida? Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Je, ni kwa ajili ya dunia? Hatutoishi milele. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiya. Lau dunia ingedumu kwa yote yule, mtume angekuwa hai, lakini mtume alikufa na sote taondoka. Hizi ni nasaha ambazo kwamba nimependa kuzitoa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.